Bwana aliye mbele yetu ni shabiki wa klabu ya Simba sasa. Ehe, kilemba kama Neli wa kule Marekani, hana kiplasta tu huyu. Simba yake tatu lakini furasi hiyo ni sana, ataniambia nini ambacho kimemsibu. Mzee wa sukari, timu yako tatu.
Naam.
Lakini wewe naona kama umefifia hivi furaha, shida iko wapi? Shangilia kwa timu yako.
Da, shida ipo kwa sababu safari ya kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam kidogo ndo nimerudi juzi. Kwao yani sio hata nisemaje ndugu yangu.
Ah, nyinyi ndio mlioizomia timu kuanzia Mtwara mpaka Dar es Salaam, si ndio nyinyi?
Sisi hatujaizomea timu.
Ni nani?
Timu kwanza iliondoka usiku, wasitudanganye.
Ah, mbona clips zinaonekana kwenye kaka?
Timu imeondoka usiku, sisi ndo tumerudi mchana.
Ogopa Mungu na teknolojia shekhe.
Basi sijajua yeye Ahmed Ally alizomewa saa ngapi, lakini katika watu ambao walizomewa ni mashabiki wa Simba.
Kuna sema kwamba Simba hapajatulia. Ule umoja wenu mliokuwa mnaonyesha kwenye game ya Vipers ugenini, kina mzee Denraji walikwenda timu wote, viongozi walikwenda wakubwa. Lakini baada ya matokeo ya Morocco na baada ya matokeo ya robo ya nusu finali kombe la FA, kunaonekana hapajakaa sawa. Kuna kauli mbili mbili, mara posho zinadaiwa, sio anasema tumelipa zote, imebaki 200,000, sio imebaki 50,000. Simba mpo salama?
Kiukweli Simba lazima tukiri kuna makosa yapo, na ndio maana tunaomba sisi mashabiki, kwa sababu muda mwingine tunaumia. Mimi nimetoka Kibaha nimekuja kuangalia timu Chamanzi. Mimi natoka Kibaha naenda Mtwara, timu haipati matokeo. Kuna maana gani? Maana yake viongozi ndo silaha yetu kubwa zaidi ya Simba Sports. Umeona eh? Na ndio maana sisi tungekuwa tuipendi timu tunasusa kama wenzetu, lakini sisi tunakuja kuangalia timu yetu, kwa sababu hata nikisusa nitamsusia nani? Silaha kubwa ni viongozi wa Simba, na ndio maana hata ukimlaumu mchezaji ni kosa moja la jinai, utamlaumu nani? Sisi lazima tuwalaumu viongozi wetu, kwa sababu wao ndo wanatupa kitu clear. Umeona? Sasa yote kwa yote tuseme viongozi wakae chini wote kwa ujumla, kwa sababu sisi wenyewe Simba tunavyoijua lazima tuone wazee wetu wamekaa pale tunawaona, lakini sasa hivi hatuwaoni.
Wanasema wakati mazungumzo kwenye kampeni kwamba mzee Mangungu aliahidi kuifunga Yanga msimu huu na tayari kaichapa 2-0 na akatoka nao sare. Maana yake mafanikio yenu yamefikiwa, si ndio? Au tofauti na hivi tunavyosikia kwa watu wakizungumza.
Hapana, hapana, mimi siamini kama hivyo, kwa sababu ushindi ni ushindi. Sisi tulijipanga tukampiga mtani, sio kwamba Mangungu ndo chanzo, hapana. Ndio maana tunakwambia sisi wenyewe tunaijua timu yetu. Kuna watu tunaowakubali na tukiwaona uwanjani tunajua kweli timu ipo clear, lakini kuna watu hatuwaoni. Kama sasa hivi takriban mechi kama 10 sijamuona mzee Maguli, mimi sijamuona, haonekani alipo, kwa sababu hata kama ameachishwa kazi, lakini lazima awepo na yeye, kwa sababu ni Simba. Angekuwa ni mtu mwingine tungesema basi yule alikuwa Yanga hivyo, lakini yule ni Simba muda mrefu. Kuna wazee pale tunawataka na sisi tuwaone. Mechi kama ile ya Mtwara, wazee kama kina Kaduguda tuwaoni. Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe kuna muda tunaumia, kwa sababu tukiwaona wale tunafurahi kwamba kweli hapa leo Simba ipo.
Sasa nataka tuzungumze kwenye mchezo wenyewe ulivyokaa.
Lakini sasa
Yaani kwa msimu huu Simba mmekuwa timu bora, mmefunga magoli mengi sana msimu huu. Na timu ambayo haijafungwa mechi nyingi pia, tutakao chukua ile pia. Yaani Simba ni timu ambayo kwenye standard ilikuwa ina kila kitu ambacho sio kibaya. Ilichokosea labda Simba ni kutokuwa na bingwa tu. Lakini pia mmepoteza kombe la Mapinduzi, mmepoteza Azam Sports Federation kama hapo msimu uliopita pia mmetolewa na mtani pale Mwanza, si ndio? Beauty Beauty kazaliwa. Sasa labda unafikiri wewe ni vitu gani vizingatiwe, labda wapi ambako mkifanya sawa sawa tunatamani kuiona Simba ile ya miaka 4 msimu ujao. Nini kifanyike?
kwanza ukija kwenye mpira lazima tukubali matokeo, kwa sababu wenzetu walikuwa na wachezaji wakati sisi tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo, wenzetu nao walikuwa kwenye kipindi kigumu. Sasa kwa nini sisi tuteseke kipindi hiki miaka miwili hii ya kawaida sana? Umeona? Kwa yote kwa yote tuseme tunarudi pale pale kwenye point. Viongozi sisi ndio silaha yetu kubwa ambao wanahitaji kuiunganisha Simba na mambo mengine yaendelee, kwa sababu sisi lazima viongozi wetu wawe wameshikamana. Hatuwezi tukaanza kulaumu eti mchezaji mchezaji, hapana, hapana, hapana. Kwa nini? Sisi viongozi wetu kabla kwanza kupanda kwenda juu waanzie chini. Sisi mashabiki Ndio tuna uchungu na timu kuliko hata wao, kwa sababu ninapotoka nyumbani nakuja naenda kwa Fredi labda Vunja Bei, nanunua jezi yangu, nakuja uwanjani, nasafiri na timu, natumia pesa nyingi, tofauti na wao ambao wanatembea bure, wanarudi bure. Umeona? Kwa yote kwa yote, viongozi tunarudi pale pale. Viongozi ndio silaha yetu kubwa, wao ndo watajua watufanyie nini, lakini mimi naomba tu kwamba warudi sasa hivi, waanze kwenye hali ya chini. Kwa maana hiyo wachukue matawi yetu yote, wajue Tanzania Simba ina matawi mangapi. Viongozi wa Simba wafanye vikao na wazee wetu kwenye matawi. Sasa hivi kwenye matawi hatufanyi usajili kwa kutokana na nini? Ratiba zao Simba ni ngumu kwa sababu ni timu kubwa, wanakuwa na mambo mengi, vikao vya kafu nini. Kwao warudi kwanza chini, afu wakitoka chini watapanda juu. Mimi naamini sana kwamba Simba ni bora zaidi Afrika hii, kwa sababu sisi kwanza Simba, uongozi wa Simba inabidi ujivunie tu kitu kimoja, mashabiki tunaipenda timu yetu, na ndio maana japo watu wamesusa, lakini umeona tumekuja ambao tunaipenda timu yetu. Umeona? Kwa uongozi na imani viongozi wetu kama leo amekaa wakatuomba leo msamaha, kwa tunaamini uongozi wetu ni mzuri, ila sasa kuna vitu inabidi wavifanye, mambo yatakaa sawa.
Shukrani.
Asante sana.